Mwalimu Samuel Samsoni, mwalimu wa shule ya Matui Sekondari, lakini ni mjumbe wa kamati tendaji mkoa wa Manyara. Haya ni mashindano ya Matui, tunaita Matui Super Cup. Mashindano haya yalikuwa na lengo hasa la kukuza na kuendeleza mahusiano baina ya wanajamii ndani ya wilaya ya Kiteto na wilaya za jirani, nikimaanisha Chamwino na Kongwa, hao ni Dodoma. Ilikuwa ni kama wazo, nilikutana na rafiki yangu Shedua, huyu yeye ni mjasiriamali anajihusisha zaidi na masuala ya kukamua alizeti, anauza mafuta safi ya kupikia, lakini burudani wana Matui na Kiteto kwa ujumla. Tukaandaa Matui Super Cup ambapo tuliandaa takriban bajeti ya shilingi milioni 2.5 kuhakikisha milioni 1 ni zawadi kwa mshindi wa kwanza, 300,000 ni zawadi kwa mshindi wa pili, tulikuwa na zawadi ya mshindi wa tatu shilingi 100,000, lakini wafungaji bora, wachezaji bora na kadhalika. Kwa hiyo tukapata timu takriban 14, tukawa na makundi A na B, tukaanza mashindano yetu vizuri kabisa. Tumeenda takriban mwezi mmoja na nusu, na leo ndo hatimaye tumefanikiwa kuyakamilisha kwa timu ya Gwasa Football Club kuingia fainali na timu ya Reggae Boys ya Gwasa. Gwasa Football Club hawa ni kutoka mkoani Dodoma na Reggae Boys ni kutoka mkoa wa Manyara wilayani Kiteto, ndio wamecheza fainali siku ya leo, na mshindi amefanikiwa kuwa ni Gwasa Football Club kutoka Dodoma kwa ushindi wa goli 2-1. Kiukweli tumefanikiwa sana, kwani mashabiki wamekuwa wakiongezeka kila siku katika mashindano yetu. Watu wamekuwa wakifurahia sana burudani hii, ama kwa hakika wameenjoy sana. Changamoto hazikosekani, kama ulivyoona uwanja tulikuwa tumetengeneza kwa kuzungushia kwa maturubai. Unakuta siku nyingine unakuta uwanja umefumuliwa, umechanwa chanwa. Kwa hiyo kama ni watu wa kukata tamaa, mnaweza mkaishia pale pale na mkasitisha mashindano. Lakini saa nyingine unakuta vilabu vinakuwa na mambo mengi, kila mtu anakuwa anatamani kushinda. Inapotokea amefungwa, basi inakuwa ni vurumai. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, mashindano yameisha salama na watu wameenjoy kama mnavyoona wenyewe. Wanaweza wakapiga kelele kidogo kama kweli wameenjoy. Asante sana Mohamed Jamali.
Tusogee na watu wasogee. Wote usalama. Tusogee, tusogee, tusogee. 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 Sami kwapi?